Kwa kusema hivi akavitakasa. Haleluya. Kamongo, piga piga na ibada hizi, na ibada hizi umejichochea, umefunga ibada imekwenda, njaa imeinuka namna hii, chochote kinachokuja mbele yako piga. Piga. Piga, pandisha tu tenki. Unapopiga mara unaona mwili unasisimuka, jichochee. Unajaribu ule, unaona mwili unasisimuka, jichochee. Njoo tena mwambie Baba, mimi cha kwanza kabisa nipate uzima wako. Nipate uzima wako, chakula nitakula chochote kitakachokuwa mbele yangu. Piga. Piga. Kabla sijasoma uzima hii tano, niende kwenye chakula. Timotheo wa kwanza 1. Timotheo wa kwanza 4. Timotheo wa kwanza 4, nisome hiyo. Nisome hiyo, msikie hiyo kitu. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, soma hiyo kitu.
Waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 4.
Ndio.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Watajitenga na imani.
Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Mafundisho gani ya mashetani? Usikie vizuri. Mimi nakulisha gombo ambalo kile utakakokwenda utakuwa mbabe na mshindi.
2.
Ndio.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
Wasemao uongo.
Wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Ndio.
Wakiwazuia watu wasioe. Na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani.
wajiepushe na vyakula Ndio.
Na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Ndio. Mstari wa 4 usikize vizuri hapo. Mstari wa 4 una Biblia, una Biblia. Sikiza vizuri mstari wa 4.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Kila kiumbe cha Mungu ni nini?
Wala hakuna cha kukataliwa.
Kamongo ni kiumbe cha babu yako. Kamongo ni kiumbe cha dada yako. Ni kiumbe cha ukoo wako. Paka ni kiumbe cha dada yako. Ni kiumbe cha ukoo wako. Ng'ombe, sungura, kambale. Kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa. Kikipokea kwa nini?
Kikipokelewa kwa shukrani.
Kikipokelewa kwa nini? Mpendwa, maandiko haya hawajaandika wa Sabato, hawajaandika mzee mwenyewe wa siku, ili atuache tuwe salama na huru katika safari na maisha tulionayo. Haleluya. Wasabato hawezi kukubali andiko kama hili, kwa sababu mpaka mimi nasemaga wameanza kusema Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupi? Yesu yupi? Baba zao walimuua Yesu kwa ajili ya siku yao. Yesu amekuja amesema mimi ndiye Bwana wa Sabato. Mimi sasa, mimi ndio Sabato. Kila siku piga kazi, piga maombi, fanya ibada, piga kazi. Mimi hapa nakwambia ukitoka hapa mzee Madao, ukitoka hapa kazi imeisha, nenda kafuge samaki kule, kapige, kama ni kulima lima, kama ni kumwagilia mwagilia. Hakuna siku iliyo wazi ambayo hutakiwi ufanye kazi. Hakuna siku iliyo wazi ambayo hutakiwi ufanye ibada. Kila siku ibada, kazi, maombi, twende ibada, kazi, kila siku. Kila siku. Haleluya. Isipokuwa kuna siku zingine ibada inatakiwa iende kwa mwendo mrefu zaidi, kazi kwa mwendo mfupi kidogo. Na siku zingine kazi kwa mwendo mrefu zaidi, ibada kwa mwendo, lakini siweko siku ambayo haujafanya ibada. Hapo kila mara sisi agano la kale lilikuja kuvunjwa na kudhoofishwa kwa agano jipya. Lilipofanywa jipya, Mungu alimrudisha mwanadamu kule alikokuwa amemuumba. Kwa sababu Mwanzo 2, Mwanzo 1 amesema kila kiumbe kilichopo chini ya jua, kila majani
Wachina wanaelewa,
yatakuwa chakula kwenu. Kila chakula cha wanyama, Kitakuwa chakula kwenu. Kila mnyama atakuwa chakula. Agano Mungu akati na Mungu wa mwanadamu kwa mara ya kwanza, kila kitu kilikuwa chakula. Alianza kuwatenganisha na baadhi ya vyakula kwa sababu kuna taifa lilikuwa nataka litenge liwe tofauti na wengine, ili atakapoliponya taifa hili iwe rahisi kuwaponya na wengine. Ndio maana hili taifa moja alianza kulizuia baadhi ya vyakula, nia na madhumuni liwe na tamaduni tofauti. Alipofika mara kaona kuokoa taifa moja limeshindikana, akaona mchele ngoja umwagwe kwenye kuku wengi, kila kuku ashibe sawa sawa na njaa yake. Hapa Israeli wamedungwa ni sindano la chanjo. Israeli wanakataa nguvu za Bwana na uzima wa Bwana. Sisi tuko huku tunaliitia jina la Bwana, linatuokoa kwenye ajali unbelievable. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tuelewane penye kamongo sana hapo. Marko 9. Marko 7:9. Marko 7:9 penye kamongo hapo. Penye kamongo hapo tuelewana. Tuelewana. Piga. Kikikataa, ongeza ibada, kitakuja kukubali tu. Kikikataa chochote kinachokukataa, uli cabbage, ongeza ibada. Zitashuka tu.
Kweli kabisa.
Uli ugali wa miogo, ongeza ibada, utashuka tu. Ongeza ibada. Ibada ni converter. Hakuna kitakachokataa kwenye mwili wako, hakuna utakachotapika. Na hiyo ndio maana na tafsiri ya kuokoka na faida ya kuokoka. Marko 7:9, soma.
Marko 7 mstari wa 9 inasema, akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Ndio. Endelea kidogo.
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema,